Hii katika ile mila kina nafasi ya kushughulikia mtoto wa kiume na nafasi ya kushughulikia mtoto wa kike. Mtoto wa kike lazima naye ana haki zake, kwa sababu kupata elimu, kuchezwa ngoma, kukuzwa, kutunzwa na kadhalika na kadhalika. Na tumekwenda mbali sasa hivi. Hata sasa hivi tunapowaoza watu wanapewa ng'ombe sasa. Tumeshaingiza kwenye sheria kwamba unapooza binti wako lazima usijali kama uko ule ni na mali uko ule nini. Tunawapa kiasi cha ng'ombe waende kule. Unaona? Kwa hiyo si kweli kwamba watu wanapotafsiri kwamba mila ya Kimasai ina favor upande wa kiume tu, hapana. Kwa hiyo hiyo kitu haipo, watu wanapotea namna hiyo.
Labda wewe unafikiri nini kifanyike sasa ili kuondoa hiyo mitazamo ambayo ipo kwenye jamii kwa sasa?
Imeshaondolewa kwa sababu kwa wafugaji mila zetu zinahifadhiwa kwa chifu. Maana Wamasai wana machifu wao ambayo shughuli zote za mila zinafanyika. Kwa mfano miaka iliyopita tulizungumzia hiyo mpaka umesema sasa mwanamke akiamua mwenyewe sasa mimi naondoka kwenye ndoa yangu sitaki. Mila imekubaliana wapewe ng'ombe watano wakaanzie maisha. Unaona? Kwa hiyo sio lazima, sio kwamba hiyo mila sasa hivi na bado haitambuliki, inatambulika. Kwa hiyo sisi cha kwamba wafugaji wanaposema au jamii zingine wanaposema wafugaji wanabeba mila sana kuhusu upande wa watoto wa kiume, sio kweli. Mimi ninachosema mila zote ziko sawa, na sasa hivi mambo ya mila yanapungua sana, sio nini. Ndio maana unakuta watoto wetu sasa hivi wanasoma. Zamani huwezi kuona mtoto wa kifugaji anaenda kusoma, lakini sasa hivi wanasoma, ndio walimu, ndio madaktari. Unaona? Hayo hamna. Na kusema wakati ule wanasema huwezi kuolewa na kabila lingine, sio kweli. Sasa sisi tumeshaona hiyo. Sasa anakuja ameenda shule Mtwara, ameenda kufundisha mwalimu Mtwara. Mpaka mwanaume anakuja anakuambia huyu bwana mimi ndio mume wangu. Naweza kusema sio mume wangu kwa sababu ni kabila lingine. Hiyo haipo. Tumeshatoka sana huko. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kusema au tafsiri za mila zingine wanavyosema au makabila wengine wanasema kwamba Masai bado wana mila potofu, sio kweli.
Kulingana na ile hali ya zamani, lakini sasa hivi tumebadilika, hatuko sasa hivi chini ya wanaume. Kila mtu sasa hivi anajitegemea mwenyewe na tunaendelea vizuri na tunaishi vizuri, na watoto pia sasa hivi tumeshaanza kusomesha na wanaendelea vizuri. Na ile wakati ya kwanza ambao tuko chini ya wanaume sasa hivi hatupo. Kwa hiyo sio shida sana. Watu ambao wamekuja mpaka tumepata ile elimu na kwa ajili ya kusoma na kujua maisha na maendeleo, na tunaendelea na hizi. Na kati ya kwanza tunaona tunanyanyaswa, na sasa hivi kidogo maisha yanaendelea na serikali inatusaidia. Ilikuwa watu wa zamani hawajui maendeleo na hajui mahala kwenda kutafuta chakula ni wapi, anajitegemea kabisa ni mwanaume nakuletea sabuni, unga, mboga, kila kitu. Saa watu ambao kuja kwenda shuleni wakapata na elimu, akajua serikali anasaidia, akajua tunaenda tunafanya biashara gani ili tupate sabuni au tupate unga. Ndio hicho tu, ni shule tu na serikali ndio ameshatufungua kichwa, na ndio tumeacha yale mawazo ya zamani.
Ufugaji maisha yetu, shilingi 2,000 inakwenda kanda.
Maisha yetu.
Kwa nini watu wanaweza wakasema ile shilingi 2,000 ni ndogo? Kanda ni kubwa, inajumuisha kwa mfano kanda ya mashariki ina mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga na Dar es Salaam. Shilingi 2,000 kwa wanachama wote walioko kanda hii si hela nyingi?
Nyingi sana.
Inatosha kwa kanda kufanya hiyo kazi ya uendeshaji wa shughuli za chama. Shilingi 1,000 ndio inakwenda makao makuu ya taifa, chama cha wafugaji. Msiseme kwa nini ni ndogo, hivi nchi ni ndogo? Shilingi 1,000 moja kwa wafugaji walioko nchi hii, na kwa mkataba tulioingia kuwa ni wa wanachama milioni 3. Milioni 3 mara 1,000 ni sawa na shilingi ngapi? Bilioni 3. Ni hela nyingi ambayo chama haijawahi katika historia haijawahi kuingia kwenye akaunti ya chama. Lakini shilingi 9,000 mkipiga kwenye kanda zenu au kwenye wilaya yenu kwa wafugaji walioko Bagamoyo